Naitwa Felius Festo Kinimi, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Kwa niaba ya Baraza la Vijana Chadema, tunatoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba mkubwa uliolikumba taifa letu. Tumepoteza baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, wadogo zetu na marafiki zetu. Taifa limejaa vilio na misiba kutoka kila kona ya nchi yetu. Tuombee rehema wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki na majeruhi wapate uponyaji wa haraka kwa kudra na rehema za Mwenyezi Mungu. Katika yote, tusiache kulaani mauaji haya. Tumeona na kusikia kauli mbalimbali zilizojaa kiburi, jeuri na kukosa binadamu ndani yake zikitolewa na viongozi. Kauli hizo zinakinzana kutoka kwa kiongozi mmoja kwenda kwa kiongozi mwingine. Kwa kutokujutia makosa yao na kukwepa uwajibikaji, kuna viongozi wa CCM wanaosema walioandamana ni vijana kutoka nchi za nje na sio Watanzania. Lakini misiba ya vijana waliouawa iko Tanzania, iko mitaani kwetu, vilio viko mitaani kwetu, wanaolia kupoteza ndugu zao na wapendwa wao ni Watanzania, sio watu wa nchi za nje kama wanavyosema. Kuna wanaosema kwamba kuna Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania wanalipwa kuhamasisha maandamano na wameshawishi vijana wa Tanzania kuandamana. Hii ni propaganda inayokosa miguu ya kusimamia, kwani Watanzania wamekuwa wakipaza sauti kwa mara nyingi kupinga yanayoendelea ndani ya nchi yetu, kupigania haki na kupigania ustawi ndani ya taifa letu. Sikilizeni mahitaji ya Watanzania na sio kukwepa uwajibikaji. Hatujasikia hata pole ya kinafiki ikitolewa kwa Watanzania waliopoteza wapendwa wao. Hatujasikia kauli ya uwajibikaji ikitoka kwa serikali. Wameshindwa kutoa pole hata kwa wanachama wao. Hii iwape taswira wanachama wote wa CCM nchini kutambua sura halisi za viongozi wao. Tumeendelea kusikia vitisho vikitolewa kila kukicha. Kamata kamata ya viongozi wetu, wanachama wetu na vijana wa Tanzania. Mwendelezo wa kukwepa uwajibikaji sasa umehamia kwenye kubambikizia watu kesi na kutafuta mtu wa kumbebesha lawama zinazotokana na kiburi chao. Shuhudia kamata kamata ya viongozi wetu na wanachama wetu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Wengi wao wameshikiliwa kabisa kinyume na taratibu za kisheria, huku wakiendelea kutafuta kesi za kubambikizia. Tumeshuhudia kimbunga cha kamata kamata ya vijana wengi wakibambikiziwa kosa kubwa katika taifa letu, kosa la uhaini. Idadi kubwa ya vijana ndani ya nchi yetu wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi na wengine wanaendelea kusakwa mtaani. Jeshi la polisi limewakamata viongozi wetu katika maeneo mbalimbali. Huu ni mwendelezo wa kukwepa uwajibikaji na kutafuta wa kumbebesha lawama kwa makosa yao wenyewe. Wameharibu msingi wa taifa letu, wasitafute wa kumwangushia jumba bovu. Hakuna zawadi inayozidi uhai katika maisha ya mwanadamu. Wanaotumia kigezo cha uharibifu wa mali kuhalalisha mauaji, tuwakumbushe, idadi kubwa ya watu wamepigwa risasi wakiwa majumbani kwao na mitaani kwao katika hali ya utulivu kabisa. Uthibitisho mkubwa wa kukosa ubinadamu. Kwa muda mrefu sasa, mambo kadhaa yamekuwa yakipaziwa sauti na Watanzania, ikiwemo utekaji, kupotezwa kwa watu, mauaji yanayotokea katika mazingira tata, ufisadi mkubwa na wizi wa rasilimali zetu kama inavyoonyeshwa katika ripoti za CAG. Badala ya serikali ya CCM kufanyia kazi mambo hayo, iliamua kutumia nguvu kuwanyamazisha wakosoaji na Watanzania wanaoishauri kwa nia njema kabisa ya kujenga taifa letu. Ikafika hatua ya kuziba mianya yote ya Watanzania kushauri, kueleza na kuzungumza juu yanayoendelea katika taifa letu, uharibu msingi wa taifa letu, hivyo wasitegemee nyumba imara ndani ya taifa letu. Ni muda wao sasa kuchutama, kujisahihisha ili kujenga msingi imara tena, sio kuendeleza kiburi na jeuri. Hata pale ambapo viongozi wa kweli wa dini walishauri na kuionya serikali juu ya njia zake zilizoonyesha dalili za kuliingiza taifa letu shimoni, wazodoa viongozi hao na walimalizia kuyapa walali matusi yao kwa kusema viongozi wa dini wasichanganye dini na siasa. Nia ya kweli ya kuliponya taifa. Neno mazungumzo limetajwa mara nyingi sana kwa kipindi hiki, lakini tukumbuke mazungumzo bila nia ya kweli ya kuliponya taifa ni kupoteza muda, kuongeza maumivu kwa Watanzania. Tumeshuhudia mazungumzo kadhaa yaliyokosa nia ya kweli ya kuliponya taifa ndani yake, hivyo hayakuleta matunda yoyote. Mazungumzo ya kweli yaanze kwa kujutia makosa pamoja na kuwajibika kwa makosa yaliyotokea, kusahihisha makosa hayo. Ili tuone nia ya kweli ya mazungumzo, ni lazima mambo yafuatayo yafanyike na kuonekana wazi. Serikali kukiri mauaji yaliyofanyika kipindi cha uchafuzi kwa kusema idadi kamili ya watu waliouawa na kukabidhi miili ya marehemu ambayo haijakabidhiwa kwa ndugu zao kwa ajili ya kustiriwa. Kuanzisha vyombo huru vya uchunguzi kutoka nje kuchunguza juu ya mauaji haya na nafasi ya kila anayepaswa kuwajibika katika mauaji haya. Kuachia viongozi, wanachama wa Chadema na Watanzania wote walioshikiliwa na kubambikiziwa kesi kabla na baada ya uchaguzi. Kuwajibika kwa viongozi mbalimbali wenye mamlaka ya moja kwa moja ya ulinzi na usalama wa raia kwa makosa yao katika kipindi hiki. Kurejeshwa kwa ndugu zetu wote waliotekwa na uwajibikaji juu ya changamoto ya utekaji. Hayo ndio mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyaona katika kipindi hichi. Kupitia hayo tutaiona nia ya kweli ya kuzungumza na kuliponya taifa. Lakini kwa sasa Mdomoni mwao wanayataja mazungumzo, matendo yao yanayakataa mazungumzo. Kabla hatujaridhiana na kuzungumza, matendo yetu yazungumze kwa sauti kubwa. Serikali ya CCM na vyombo vyake, bado mnayo nafasi ya kusahihisha makosa yenu na kuwajibika juu ya makosa haya kuliko kuendeleza kukandamiza haki kwa kubambikizia watu kesi juu ya makosa yenu wenyewe. Tuendelee kupigania haki, umoja, uwajibikaji na amani ndani ya taifa letu. Mwenyezi Mungu atuzidishie hekima katika kuliponya taifa letu. Amen.